Msanii gani ambao unatamani kumuona leo pia anajitokeza kwenye mechi?
DiamondPlatnumz, Chibu Dangote.
Diamond Chibu. Kwa nini Chibu na sio msanii mwingine?
Huyu mshikaji mimi namuelewa kwanza, moja yuko Simba, anaipenda Simba pia. Ni mshabiki kindakindaki na alivyo tu kwamba tayari hata jina pia Simba. Namkubali sana.
Ndio sababu ambayo inakufanya pia umpende.
Ya hivyo bro.
Okay. Kitu gani ambacho kwa upande wako unahisi DiamondPlatnumz aliwahi kukifanya kikakuonesha pia anaipenda Simba? Au kuimba wimbo?
Ni ile nyimbo yake ya Simba pia, hata pia tu kumwangalia mwenyewe alivyo studio, pigo zake kakaa kisimba Simba, hivyo ni shabiki kindakindaki.
Leo akijitokeza hapa utakuwa miongoni mwa watu ambao wataenda kumpokea. Akijitokeza na gari.
Yani sema tu kwa vile ana bodyguard, lakini ingekuwa kama moja mbili kama tu raia wa kawaida unaweza kumshika mkono. Naweza kumkamata mkono, brother ni aje, mimi naweza nikamwambia kabisa bwana, mimi ni shabiki yako kindakindaki, toka nenda kamwambia mpaka leo mimi nakufuatilia. Hivyo yani.
Kwa timu ya Simba sasa hivi najua mmefanya mambo makubwa mpaka mmeingia robo finali. Leo tunategemea nini hapa?
Sisi ingawa tuna majonzi ya kutoka kule tumefeli robo finali, na sisi kuhusu hili halitopoa leo mpaka siku tutakuja kuingia nusu finali, tulipokuja tusahau yale tuliyopitia mwaka huu. Na sasa tumetoka kule kwamba sisi tumerudi kinyonge hapa, bali tumekuja kumkabili mtani wetu ambaye ni soka la nyumbani, kwamba ni lazima akae, lazima tumwadabishe, lazima tumuoneshe kwamba sisi ni Simba. Na tayari hapa Simba kisha toa kucha zake, ana hasira cha kwanza, ana hasira kisha umizwa huko. Sasa unamkuta Simba polini kaumizwa kidogo, alafu kapita pita, basi kajikuta.
Neno moja kwa Chibu ndugu yangu, maana najua hapa lazima atatokea. Inawezekana katokea.
Naam.
Neno moja kwa Diamond, shabiki mwenzako wa Simba.
Diamond mimi namuombea kwa Mungu miaka 10,000 aendelee kudumu, kwa sababu miaka mingi sana kwake, kwa sababu tayari mwisho wa siku anasaidia vijana, kakuza vijana wengi sana, kaukuza mziki wetu kutoka hapa Tanzania kupeleka nje.
Miaka 10,000
Diamond ndio msanii pekee alopeleka mziki wetu nje na kutambulisha kidunia kiujumla. Kwa hiyo namkubali sana, namuombea kwa Mungu aendelee kuwa na afya njema, aendelee kukuza vipaji vya vijana.
Mwana Has_Billion ni miongoni mwa vitu ambavyo huenda wewe hujapata nafasi ya kuweza kuviona. Ni mechi ambayo inaenda kujitokeza maeneo haya ya uwanja wa Mkapa, ambapo nina shabiki wa Simba ambaye kwa upande wake pia ana mambo mengi ya kuweza kuzungumza na sisi. By the way my brother, mambo vipi?
Safi bro, mambo vipi?
Fresh ndugu yangu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Zamo Zedoni kutokea Dom.
Tokea Dodoma.
Yes.
Umesafiri kutokea Dodoma mpaka Dizim.
Yes.
Shabiki ambao kindakindaki kabisa.
Mimi ni mshabiki kindakindaki brother.
Unaposikia mtu labda anaisema vibaya Simba, huwa kwako inakuwaje?
Inaniuma sana wakati mwingine mpaka hata kichwa kinauma niseme.
Kabisa.
Yeah.
Sio yule shabiki ambaye umeingia kwa sababu labda baba anashabikia,
Hapana, ni mwenyewe toka enzi. Toka enzi ya dingi mwenyewe yuko Yanga, ila sema ndio hivyo.
umehama.
Ya, mapenzi yangu tu mwenyewe nikajikuta naishabikia yeye.
Ulishawahi kuwa shabiki labda wa timu ya Simba kabla enzi zile unashabikia timu ya Yanga?
Toka utoto niseme. Toka utoto mimi niko ya Simba, yani sija kufikiria labda kwa Yanga.
Msanii gani ambao unatamani kumuona leo pia anajitokeza kwenye mechi?
DiamondPlatnumz, Chibu Dangote.
Diamond Chibu. Kwa nini Chibu na sio msanii mwingine?
Huyu mshikaji mimi namuelewa kwanza, moja yuko Simba, anaipenda Simba pia. Ni mshabiki kindakindaki na alivyo tu kwamba tayari hata jina pia Simba. Namkubali sana.
Ndio sababu ambayo inakufanya pia umpende.
Ya hivyo bro.
Okay. Kitu gani ambacho kwa upande wako unahisi DiamondPlatnumz aliwahi kukifanya kikakuonesha pia anaipenda Simba? Au kuimba wimbo?
Ni ile nyimbo yake ya Simba pia, hata pia tu kumwangalia mwenyewe alivyo studio, pigo zake kakaa kisimba Simba, hivyo ni shabiki kindakindaki.
Leo akijitokeza hapa utakuwa miongoni mwa watu ambao wataenda kumpokea. Akijitokeza na gari.
Yani sema tu kwa vile ana bodyguard, lakini ingekuwa kama moja mbili kama tu raia wa kawaida unaweza kumshika mkono. Naweza kumkamata mkono, brother ni aje, mimi naweza nikamwambia kabisa bwana, mimi ni shabiki yako kindakindaki, toka nenda kamwambia mpaka leo mimi nakufuatilia. Hivyo yani.
Kwa timu ya Simba sasa hivi najua mmefanya mambo makubwa mpaka mmeingia robo finali. Leo tunategemea nini hapa?
Sisi ingawa tuna majonzi ya kutoka kule tumefeli robo finali, na sisi kuhusu hili halitopoa leo mpaka siku tutakuja kuingia nusu finali, tulipokuja tusahau yale tuliyopitia mwaka huu. Na sisi tumetoka kule kwamba sisi tumerudi kinyonge hapa, bali tumekuja kumkabili mtani wetu ambaye ni soka la nyumbani, kwamba ni lazima akae, lazima tumwadabishe, lazima tumuoneshe kwamba sisi ni Simba. Na tayari hapa Simba kisha toa kucha zake, ana hasira cha kwanza, ana hasira kisha umizwa huko. Sasa unamkuta Simba polini kaumizwa kidogo, alafu kapita pita, basi kajikuta.
Neno moja kwa Chibu ndugu yangu, maana najua hapa lazima atatokea. Inawezekana katokea.
Naam.
Neno moja kwa Diamond, shabiki mwenzako wa Simba.
Diamond mimi namuombea kwa Mungu miaka 10,000 aendelee kudumu, kwa sababu miaka mingi sana kwake, kwa sababu tayari mwisho wa siku anasaidia vijana, kakuza vijana wengi sana, kaukuza mziki wetu kutoka hapa Tanzania kupeleka nje.
Miaka 10,000
Diamond ndio msanii pekee alopeleka mziki wetu nje na kutambulisha kidunia kiujumla. Kwa hiyo namkubali sana, namuombea kwa Mungu aendelee kuwa na afya njema, aendelee kukuza vipaji vya vijana.
timu ya Simba bwana. Brother, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ali Chenge.
Arichenge mapema sana na pembeni naona jezi za Simba tu.
Hizi jezi zinamaanisha kwamba leo timu kubwa inacheza Simba Sports.
Umejipangaje bwana kama timu ya Simba?
Kusema kweli sisi tuna confidence nzuri sana na timu yetu iko vizuri. Tumezoea kucheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na wapinzani wetu.
Leo ushindi tunawekaje kwa timu ya Simba?
Ushindi leo 90% tunashinda, hata dakika 45 za kwanza wamalizi.
Raundi ya kwanza.
Tushapata ushindi.
Unapiga ngapi raundi ya kwanza?
Leo tunawapiga goli 3, lakini raundi ya kwanza tunatoka na moja kwanza.
Moja ya kwanza. Alafu mbili mnamalizia.
Tunamalizia kipindi cha pili.
Nani unampa ushindi kwenye raundi ya kwanza?
Nani nampa ushindi?
Yaani kwa timu ya Simba nani anaenda kufunga hiyo bao la kwanza?
Goli la kwanza anaweza akafunga Chris Mugalu, unaona bwana, au pale pengine Osman Sako,
Okay.
au mwenyewe mzee wa kunyunyiza kama kawaida.
Na kipindi cha pili je?
Kipindi cha pili kama kawaida pale pana Inonga Baka, Jeshi wa Unyango. Kwa hiyo pale ulinzi utakuwa wa kutosha. Leo Feston sidhani kama atapita leo.
Bwana, watu wanamwamini sana Feston Mayele. Kwako unahisi hatoitikisha nyavu za Simba?
Asbutu amekutana na ukuta wa zege ambao ushaweza kucheza mashindano ya kimataifa, kukutana na kama Berkane, unaona bwana, TP Mazembe, Al Ahly National, unaona bwana, hawa Niger. Kwa hiyo wenzetu wale wana experience kubwa ya soka, kwa hiyo hatuwezi kufadhaishwa na hawa kucheza ndondo hawa.
Ukisikia Haji Manara anasema kwamba lazima mpigwe, unazungumziaje?
Haji Manara chawa tu, chawa mmoja tu ambaye hajui anachokifanya. Tumelelewa wenyewe na sheria zote za mpira tumefundisha sisi.
Oh, ushindi lazima.
Ushindi kama kawaida 3 tu.
Umefika saa ngapi hapa?
Mimi nimefika tangu saa 1 hapa.
Tangu saa 1 kwa hapa.
Niko hapa.
Hauna shughuli unayofanya tofauti na kuja kushabikia timu yako?
Shughuli ninayo, lakini leo nimeua shughuli yangu kwa ajili ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Bwana, mimi niwatakie mambo mema.
Asante sana.
Ushindi mwema.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.